Harmonize ameweza kufunguka kuhusiana na swala ambalo limemkuta msanii wake Ibra. Tunafahamu kwamba akaunti ya Ibra ya YouTube imeweza kuondolewa kwenye YouTube, yani haipo kabisa YouTube yake ambayo mara nyingi inamfanya anaposti nyimbo zake na baadhi ya show. So tumezoea kuona wasanii wengi wanakuwa wanapoteza, labda nyimbo inafutwa na vitu kama hivyo, lakini akaunti yake kabisa imeweza kuwa terminated, yani imefutwa. Sasa Harmonize alikuwa hajazungumza chochote, na tunafahamu kwamba Harmonize ndo meneja wake bwana, yani ndo baba kama unaelewa zile, yani ndo msanii wake wa kwanza. Kwa hiyo hata kama na meneja wake na vitu kama hivyo, lakini Harmonize ndo kila kitu kuhusiana na Ibra na vitu vingine kama hivyo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameweza kuposti moja kati ya caption ambayo imekuwa ina maana kubwa sana na imetafsiri pia mambo mengi ambayo anayapitia Ibra kuhusiana na akaunti yake ya YouTube, unajua. Lakini pia tunafahamu Ibra alikuwa na show yake, moja kati ya show ambayo ameifanya vizuri ilikuwa ni Chinga Day. Aliweza kuperform na wasanii wa Konde Gang, lakini pia Harmonize naye aliweza kuwepo pale kwa kumpa shavu kile ambacho alikuwa anakifanya Ibra. Na kiukweli kama umefuatilia video ambazo tumeweza kuwapostia, mmeona jinsi ambavyo Ibra aliweza kuumiza, lakini pia Harmonize, Country Boy na wasanii wengine ambao walikuwepo kwenye show hiyo. Kiukweli ilikuwa ni show moja makini sana, show ya maana kabisa, show ambayo kiukweli Ibra ameweza kuonyesha jinsi ambavyo anaendelea kupambana na kuhangaikia karia yake ya muziki, kwa sababu ni msanii mchanga, msanii ambaye amekuja kwa kasi kubwa sana, lakini mafanikio yake ndio hivyo tena, YouTube ndo kama hivyo unaona haipo tena. Kwa hiyo unakuta anachelewa kufika kwenye mafanikio yake zaidi. Tunafahamu kabisa kwamba huenda angeposti baadhi ya show zake kule na mashabiki zake labda wengine ambao hawajitizama kupitia hapa Bongo Touch wangeweza kufaidika. Sasa Harmonize ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti video clip ikimuonyesha Ibra akiimba live nyimbo yake ya One Night Stand, na akaandika maneno haya yenye uzito wake akasema, "Congrats bro, mshukuru Mungu kwa kila hatua, kuwa mpole hata pale unapohisi unakosewa. Hakika Mungu atakuwa upande wako na binadamu wenye moyo safi watakupenda. Hongera sana kwa hatua hii, hili swala sio dogo." Hapa alikuwa anamaanisha show ambayo ameweza kuifanya. Kwa kweli ilikuwa sio kitu cha kitoto kuweza kuitisha watu wengi kiasi hicho, then wakaweza kuingia kwenye mjumuiko wa kundi kubwa la mashabiki kama hivi na kuweza kumshangilia Ibra akiweza kuperform. Lakini hakuishia hapo, akaendelea na kusema kwamba lina baraka na maombi ya wengi mno, ndio maana limefanikiwa. Mitihani, changamoto unapozingatia unazozipitia ndio njia sahihi ambayo kwa makusudi kabisa Mungu amepanga upitie. Keep being stronger bro. Najua ni kiasi gani swala la YouTube channel yako linakuumiza, ila trust me, ndio njia umepangiwa kupitia. Soon it will be back, unaelewa, and mawe yataporomoka. You make me proud. Akam hashtag pale Ibra_TZ, Chinga Day, yesterday Mbagala Zakhem. So kidogo kwa mashabiki ambao wanamfuatilia Chinga ambaye anafahamika kama Ibra_TZ wanaweza kawa wamepata mwanga sasa kwa hiki ambacho ameweza kukizungumza Harmonize kwamba huenda hii YouTube ya Ibra itaweza kurudi hivi karibuni kutokana na kupotea kwa takriban sasa, kama itafika na kesho itakuwa ni siku sasa angalau ya 4 au ya 3 hivi kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea. So ni moja kati ya kitu ambacho kimewafurahisha pia mashabiki wengi baada ya kuiona hii posti, na kuna wengine pia wameendelea kutoa comments kutokana na hiki ambacho ameweza kukiandika Harmonize kwa kumpongeza Ibra kwa kile ambacho aliweza kukifanya pale Mbagala Zakhem, lakini pia kuhusiana na akaunti yake ya YouTube kuweza kufutwa. So ameweza kumpa moyo aendelee kupambana, kwa sababu ni mambo ambayo sometimes yanakatisha tamaa, yanaweza kufanya ukashindwa kuendelea kufanya kazi kutokana na kwamba umepoteza kitu ambacho Huenda unakitegemea kwa kiasi kikubwa sana, na ni kitu ambacho kinamkutanisha yeye na mashabiki zake kwa kiasi kikubwa sana. Yani platform za YouTube, Instagram ni platform ambazo zinawakutanisha wasanii na mashabiki zao kila muda. Mnaweza mkachati, akaposti chochote na mashabiki wakaendelea kutoa comment na vitu kama hivyo. So ni moja kati ya kitu ambacho pia ni kikubwa kama itarudi akaunti yake kutokana na hiki ambacho ameweza kukizungumza Harmonize. Big shout out sana kwa Ibra kwa show ambayo aliweza kuifanya, lakini pia kama ukitizama show vizuri unaweza ukatizama hapa pia video clip hizi ambazo tumeweza kusogezea hapa. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kusubscribe na kutana na notification, kwa sababu utakuwa mjanja wa kwanza zaidi wa kupata update ambazo sisi tunakuletea kila siku. My name is JS and always Bongo Touch is my family.
Weka mkono mmoja hapo. Twende. Wote, wote, wote. Sijui atafanyeje, sijui atafanya nini, maana hata siamini. Nikongoje ila bado haingii akilini, maana chakula yamini yawe na kwa mashoga zalichocha ngoja ngoja inaniumiza, masikini ameshafata, yani amesepa ameziacha zimejaza na naponda yangu fupi, eti nanonga tajiri wangu ndo chanzo amenitepa. Daima imani itajijengea, nisikuwaze kwa ubaya, maana before nilitimia, leo mfano panda amebanduka, labda nyota imefifia, amekuteka wewe, ona na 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 ashilingi imepinduka, wote si wote mauo tachelewa ma kupona maradhi ya moyo, yeah. Kama si wewe nani tena? Mimi tachelewa, tachelewa mama. Eti mimi najaribu kujisaulisha ila hasa nikikumbuka zako mesari, ati mi baba yangu so Magufuli, nikudanganye Mugabe, hata nyota yangu mimi ya sufu. DJ, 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 nataka kuimba na wanamagana. DJ unachanganya DJ. Ati mi baba yangu sio Magufuli, nikudanganye Mugabe wote, hata nyota yangu mimi ya sufuri, kula yangu tumazabe wote. What I believe, what I believe, no money no love. Yupo mpaka moyo akauga eti nimeumbwa na wivu, mina wivu, moyo wangu sambovu, akuaga mchoyo tena. Kwanza mapenzi amezaliwa Bombe, utaweza mwana wa mbonde, eti agiza nyama na pombe wote nikupe mogoja ng'ombe, abibi olani miswezagi kuzunguka tururururudu, yani nipe nikupe kabla kuja pambazuka. Everybody twende wote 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 twende, nataka kuona kama kuna mkono mmoja juu, twende. Say Kondeke, say Kondeke, say Kondeke. Magufuli.